Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga atafuatia Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata na Mheshimiwa Hadija Hassan Abudi ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Kilimo, na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake makubwa sana juu ya sekta hii ya kilimo kwa kuwatambua wakulima wa Tanzania na kuongeza bajeti hadi kufikia trilioni 1.2. Hali kadhalika nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na timu yake yote kwa maandalizi mazuri ya bajeti. Kimsingi bajeti yenu ina mvuto, kwa hiyo naomba mwende muisimamie vizuri ili iweze kuleta matokeo yale ambayo tunayakusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nipende kumfikishia ujumbe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kutoka kwa wananchi wa Ludewa kwamba wao zaidi ya 90% ni wakulima. Wanaomba sana waziri wao wa kilimo wamuone. Wamekuandalia mashamba ya chai, kuna block farms pale Madope ziko 18 kata ya Madope, wanatamani sana ufike. Kuna mashamba ya kahawa Ligumbiro, wana changamoto ya zile CPU, mashine ya kukobolea kahawa, wanatamani sana na wako tayari kama utabanwa sana basi naibu wako watampokea aweze kuwatembelea. Hawajapata bahati ya kumwona waziri wa kilimo muda mrefu kidogo. Ulipanga kuja, bahati mbaya uliishia Njombe. Kwa hiyo wamesisitiza sana, wanakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nitoe pole nyingi sana kwa wazazi, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Manda kwa kuunguliwa na bweni wiki hili. Wanafunzi zaidi ya 240 sasa hawana makazi. Kwa hiyo natoa pole sana kwa wananchi wale na imani serikali iko inashughulikia. Baada ya hapo naomba sasa niendelee kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo wabunge wengine wameeleza na taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba 75% ya Watanzania ni wakulima na wako vijijini na hiyo ndio ajira yao, na kilimo kinachangia sio chini ya 26% kwenye pato la taifa. Kwa hiyo ni sekta nyeti, na nimesoma bajeti ya Mheshimiwa Waziri, kwa kweli inajitahidi kutoa majawabu kwenye maeneo muhimu. Nitaanza na baadhi ya mazao. Kwa mfano zao la kahawa. Kule kwangu Ludewa kuna wakulima wapatao 1094 ambao kwa mwaka jana waliweza kuvuna tani 150 za kahawa. Nimeona taarifa yako Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 28 umezungumzia vizuri eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana zao hili la kahawa linawapa wananchi wa eneo la Kimata kipato kizuri sana, wananchi wa eneo la Liunji, Ligumbiro, Mawengi, Lusala wanapata fedha nyingi za kuweza kusomesha watoto wao kupitia zao hili la kahawa. Kwa hiyo naomba sana maeneo haya kwenye mipango hii wananchi wale wa Kimata na maeneo mengine waweze kunufaika. Vile vile nikija zao la chai, kule kwetu kuna hekta 16,300 yakiwemo hayo block farms 18 ambayo tayari Mheshimiwa Waziri wizara yako imeweza kuyapima na kuandaa hati miliki kwa wananchi wale ambao wameunganisha mashamba yao na wameweza kuwasaidia sana, hasa kupitia taasisi inaitwa NOSCI. Wamekuwa wakitoa sana miche bora na kuwasaidia wale wananchi kupata masoko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba eneo hili tuendelee kuwasaidia wananchi, hasa eneo la kuwagawia miche. Miche ni changamoto kule, ili waweze kupata mavuno mengi zaidi. Hali kadhalika wizara hii ni wizara nyeti sana na kuna uhusiano wa karibu sana kati ya miundombinu ya barabara na kupata mafanikio kwenye sekta ya kilimo cha zao la chai. Kwa hiyo naomba sana sekta mtambuka, hasa watu wa TARURA Waweze kusaidia sana kuangalia barabara zinazoenda kwenye maeneo haya na kuyatengea fedha za kutosha na kuweza kukarabati. Hali kadhalika naomba hamasa kidogo iweze kutolewa kwa vijana kwenye zao la chai, kwa sababu zao hili linaonekana kama zao la watu wenye umri mkubwa, wazee, vijana kidogo hawana mvuto sana na zao la chai. Kwa hiyo wizara iendelee kutoa hamasa kwa vijana kwenye zao hili la chai ili waweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Nimeona pia kwenye ukurasa wa 152 umezungumzia mpango wa wizara katika kuandaa mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji wa mazao haya. Naomba hili pia liweze kufanyika na kutengewa fedha za kutosha ili kikiwa rahisi zaidi hata vijana wanaweza kuvutiwa kuingia kwenye zao hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni zao la korosho. Ludewa kuna ekari 5789 ambazo zimelimwa zao la korosho. Ila bahati mbaya sana mikorosho ile ilipandwa miaka mingi iliyopita, mingine kabla ya uhuru. Kwa hiyo changamoto kama soko la korosho kuwa mbali limechangia sana kuwavunja moyo wakulima wa zao hili, kwa sababu kule tuko kando kando ya Ziwa Nyasa, tarafa yote ya Masasi zao hili la korosho linakubali, lakini naofika kwenye soko wanakulima wale wanalazimika kwenda Ruvuma, saa nyingine kwenda Lindi, na hivi viuatilifu ile salfa huwa inachelewa sana. Unaweza kukuta wao wanatakiwa waitumie mwezi wa 5, inakuja inapatikana kwa kuchelewa kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali iweze kuweka mkazo kwenye viuatilifu, kwa sababu kule kuna wakulima wengi na ardhi ambayo inakubali ni kubwa sana. Na tuliona watu wa magereza nao wanataka waanze kulima korosho, halmashauri nao wanataka wachukue eneo kubwa. Kwa hiyo naomba yale ambayo umeyasema ya kuongeza uzalishaji wa miche kule pia yaweze kufikiriwa, kwa sababu bahati mbaya sana Ludewa inalima mazao, ina hali ya hewa yote, chai inalimwa, kahawa inalimwa, lakini kando ya Ziwa Nyasa korosho inastawi. Na wananchi wa tarafa ya Mwambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameomba sana waweze kupewa mbegu ya kisasa ya muhogo. Tuliwahi kuchukua mbegu kidogo Butiama, ofisi ya mbunge iligharamia. Tuliwagawia ile mbegu, inastawi ndani ya miezi 9, tofauti na mbegu yao ya asili ambayo inatumia miaka 2.5 mpaka 3, kwa sababu ile ni chakula muhimu na ndicho ambacho wanakitegemea kule. Hilo naomba liangaliwe sana kwa wananchi wa Kilondo, wa Lumbila, Makonde, Lupingu na maeneo mengine kama Iwela. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo niende pia kwenye zao la ngano. Awali ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Waziri wa Kilimo kwa kugawa mbegu ya ngano tani 20. Mbegu hii imeweza kuwasaidia wananchi kupanda hekta 1514 kwenye kata 10 za Ludewa, na wanatarajia kupata mavuno ya tani 4465. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wale wamenituma nishukuru sana serikali kwa kuwagawia mbegu bora, na mbegu ile imeota vizuri, imestawi na mavuno yatakuwa mazuri sana. Hali kadhalika nikienda kwenye eneo la umwagiliaji,
Asante Mheshimiwa, tuna changamoto ya muda, hitimisha tafadhali.
nashukuru sana kwa kunipa muda, lakini vile vile ile eneo la umwagiliaji bonde la Ruhuhu, Masimavalafu na mengine nimeaona humu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lile la Ruhuhu lina mafuriko ya mara kwa mara. Kwa hiyo mradi huu sasa utakwenda kutatua changamoto hiyo.
Asante.
Nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.